Bado hawajajielewa. Kwa maana cha kufanya kocha aongeze uwezo wake na ufundi wake na uongozi ukae pamoja na wachezaji wajue kwamba wanaingia katika mashindano gani na kilichobakia nini. Maana kile kilobakia ndo fainali kwetu.
Mimi nataka nimsaidie blaza.
Lakini Mungu akijalia tunaweza tukapita.
Mimi nataka nimsaidie blaza. Tusiongee, tusidanganyane watu wa Yanga. Tuongee ukweli ilichofika. Huo uwezo wa Nabi ulipofika inatosha. Ana uwezo wa kubadilisha mbinu. Mechi ya Mtibwa iko vile vile. Kama mtu una akili unaangalia mpira unafuatilia mbinu. Nabi hakuna mbinu alobadilisha. Tunataka tumwambie engineer alipofikia Nabi inatosha. Kama unambeba Nabi basi na yeye ngoka. Hatutaki. Anapofikia inatosha.
Mbona mapema sana?
Nasema hivi, sio mapema. Hakuna kitu kinachoumiza dada kama mpira. Sisi tunarudi nyumbani kwetu, washabiki wa Simba wanatutukana kama mbwa. Kila siku wanatuambia tunafunga Mtibwa, tunafunga sijui nani, tunakaa tunatetema, mnatuambia tukade kwa tupige makofi. Makofi kwa staili. Nabi unambeba, unambeba. Katusaidia ndio tumechukua ubingwa, tulichotaka tumefikisha. Tunataka tucheze kimataifa. Nasema hivi, engineer ilipofika inatosha. Nabi wako anaenda kwao. Anaenda kwao.
Kwani kocha yeye kosa lake nini hasa ulichokiona leo hapa?
Hamna mfumo alichobadilisha, plani ana. Niambie dada mtangazaji, ana plani hata moja kusema Yanga imebadilika?
Leo hii Nabi wananchi.
Nasema tumechoka dada, sisi tunaumia. Tunachangia timu, tunaumia kila kitu dada. Tunaumia. Tunaumia. Tunaomba tulipofikia sisi kama mashabiki tunaumia. Nabi inafika inatosha. Hata kama atavuka, ameenda kule ameshinda. Sisi tunasema mfumo tunataka tubadilike, tutafute kocha wa kimataifa, sio kocha huyu. Kocha huyu sio kimataifa. Tumechoka.
Balaa kweli kweli. Kwema.
Wema.
Pole. Mbona umepoza sana?
Kocha ana suluhu hatutaki.
Mmesuluhu. Kwani mmefungwa?
Hatutaki suluhu sisi, tunataka ushindi.
Geukia huku basi. Hamtaki?
Hatutaki suluhu, tunataka ushindi.
Kwani kosa umeliona wapi leo?
Nimeliona kwa kocha, mfumo wake ndio huo huo. Kwanza anatakiwa Morrison amwanzishe kipindi cha pili. Yeye haelewi.
Yeah, hataki kusikia.
Hataki kusikia hilo swala. Kwa sababu Morrison anachoka haraka. Sasa hivi tunaenda wapi sisi? Tukirudi nyumbani sisi tunazomewa, tunatukanwa. Maana yake nini? Sasa anasema hivi, Nabi ni Mtunisia, Watu wanacheza nao wa Tunisia. Akienda kule hatumtaki. Arudi na ndugu zake.
Mbona mapema wananchi kama hivyo jamani?
Na aondoke na mabegi yake.
Yaani leo tu hii?
Sio leo hii. Watu tumeanza leo dada. Hatukuanza leo.
Hajawahi kushinda mechi hata moja. Hata moja hajashinda.
Jamani tulieni kwanza wananchi. Mbona kama
yaani hapa zaidi ya kuwapiga wale zarani mechi zote mbili. Niulize mechi gani ambayo umeshinda nyingine kimataifa? Nitaje hata moja tu, mimi nakupa 50,000. Mechi moja nitaje ushinda nakupa 50,000.
Hela mimi ninayo.
Ndio maana nakwambia hivi, sisi akienda kule asirudi tena huku. Asirudi tena huku. Aende huko huko. Asirudi hapa. Si mpira unauma sana. Tunatumia sisi kuja kuangalia mpira hapa. Bora abaki huko huko asirudi.
Engineer. Fanya hivyo bana. Vipi?
Fresh. Mimi
mbona hamjafungwa wananchi mmenyong'onyea kiasi hicho? Kwani bado safari si bado mnayo? Mtakwenda kule Tunisia.
Tegemeo letu halijawa. Sisi tegemeo letu tulikuwa tunashinda. Tunapaka milangi kama hivi, tunatoa majina, tuna wachezaji wakubwa na timu kubwa, tunasuna wapumbavu wale. Sasa hii tunanyoka sisi washabiki, sisi ndio tunaumia.
Umechora wachezaji wengi sana na nilikuuliza kabla ya mchezo, bwana vipi hao? Kaniambia unawaaminia sana. Wamekuangusha wapi?
Mpira kuna kushinda, kuna kusuluhu na kuna kufungwa. Bahati mbaya hatujafungwa, tumesuluhu. Kwa Mwenyezi Mungu wa inshallah tukaenda kwao, tutaenda kujifunza wengine.
Mtakwenda kushinda kule kwao eh?
Natumaini kwa Mwenyezi Mungu tutaenda kupata matokeo.
Unaona huyu anaamini kwamba
vitu vyote vinawezekana kwenye mpira dada. Vitu vyote vinawezekana. Wametufunga hapa, sisi tumetoka sare bila bila, tunaenda kuwafunga kule kule kwao. Haina tabu yoyote. Ila tu kiukweli viongozi, wachezaji wanatuangusha, wachezaji wa Yanga. Sisi tunajitoa, tunaacha shughuli zetu. Unanielewa? Leo siku ya kazi tunajitoa, tunakuja kuwashabikia wao, lakini maskini wanatuangusha wachezaji. Kwa nini mambo haya?
Wameangusha eneo gani?
Safu ya ushambuliaji.
Mayele.
Sawa, ndio Mayele. Kocha unaona kila siku unakuja na striker mmoja kila siku. Kwa nini usije na mastriker wawili?
Nisikilize. Kinachotakiwa Nabi anachokosea kitu kimoja. Nabi anachokosea kitu kimoja, mifumo yake ni migumu. Mifumo yake ni migumu. Sisi tuna wachezaji wazuri lakini Nabi mifumo yake ni migumu. Tunachotaka kitu kimoja, Nabi atupishe.
Aondoke. Ili mradi pale tulete makocha ambao wenye experience ya kucheza mechi za kimataifa. Sisi magoli yetu moja
Leo hii profesa jamani awapishi.
Kwa sababu dada nisikize kwa makini, kwa sababu Nabi mfumo wake ni migumu. Tuna wachezaji wazuri kama Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, wakina Kisinda, ni watu wote wenye kasi.
Hebu maliza
Ila Nabi mfumo wake ni mgumu. Mifumo yake ni migumu.
Sikia sister.
Sisi tunaumia kama mashabiki wa Yanga tunaumia.
Sikiza. Sikiza niongee, subiri niongee. Sister, mimi naamini Nabi hana shida. Nabi hana shida. Ila sema sisi wachambuzi ni wengi. Sisi ni washabiki, alafu washabiki tumezidi kuwa na uchambuzi sana. Sisi washabiki cha kwanza tunaumia. Alafu nachoomba kuna winga pembeni, ninavyoomba mimi ondoke. Mfano Kisinda si mtu. Unaona Morocco mimi simlaumu. Morocco ameperform vizuri, ameingia kipindi cha pili, ila Morocco kaperform sana. Mayele pale hana mtu. Kama Makambo. Makambo atoke. Makambo hatumtaki. Ona, sisi tunakwama wapi? Kwa sababu gani? Fikiria wapinzani wenzetu wanapambana. Hata sielewi bro niongee nini sister. Ila kocha hana shida. Kocha hana shida. Anayesema kocha hana shida, huyo ni mshabiki anayependa timu ipate magoli kwa kila muda. Ila ninavyoamini kocha hana shida. Nabi yuko vizuri, ila wachezaji hawajitumi sister.
Eneo gani unahisi kulikuwa kuna shida kwa upande wa wachezaji?
Kwa mfano winga. Unaona bwana, huyu nani Kisinda huyu si mtu anapata mpira, anapiga upumbavu, anatoa nje. Unaona? Unaenda nani huyu Aziz Ki nini?
Matatizo ya uongozi na wewe. Bora la wachezaji, matatizo ya uongozi.
Aziz Ki, mtu akisema Aziz Ki ana shida sister. Hebu mpe huyu jamaa.
Matatizo ya uongozi.
Kuna tatizo gani jamani? Mbona amecheza tu vizuri?
Mechi ya kwanza na Wasudani ndio hivi hivi. Mechi ya pili kabla hatujaja, oh jamani, elelelele, leo ndo yale yale. Ndio kitu gani sasa? Injinia anatakiwa ajue kabisa kuwa anatuangusha mashabiki wa Yanga.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.